Ndugu wa Tanzania, kwa majina ninaitwa Janet Joel Lite, naibu katibu wa uenezi na mahusiano kwa umma ACT Wazalendo Taifa. Chama chetu cha ACT Wazalendo kimekuwa kikifuatilia kwa karibu suala zima la uhaba wa ukubwa wa sukari nchini. Licha ya kauli ya serikali ya Waziri wa Viwanda na Biashara ndugu Innocent Bashungwa iliyotolewa 2020 mwezi huu wa 4 tarehe 17 na Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa alipozungumza tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2020 kuwa nchi ina sukari ya kutosha, lakini mpaka sasa hakuna nafuu yoyote ya sukari inayoonekana. Hatua pekee ambayo serikali ya CCM imeweza kuichukua ni kutunga kanuni ya bei elekezi ya sukari, the Indicative Price of Sugar Order of 2020. Hali halisi, badala ya bei elekezi ya sukari kuwa 2600, tumeona bei hiyo ya sukari ikiwa imepanda na kufika 3500 mpaka 4000 kwenye maeneo mengine. Pia kuna uhaba mkubwa wa sukari pamoja na bei hiyo kupangwa ama kutokufuatwa iliyopangwa na serikali, lakini uhaba mkubwa wa sukari umeendelea kutawala katika pande zote za nchi yetu ya Tanzania. Kwenye maduka yetu pote nchini ambako sukari inapatikana inauzwa kwa wizi ama kwa kificho, pale tu ambapo muuzaji anakuwa anamtambua mnunuzi. Lakini kama wewe mnunuzi utambuliki, huwezi kuuziwa sukari kwenye eneo lolote lile, kwa kuhofia kukamatwa na polisi ama serikali, kutokana na wao wametoa bei elekezi wakati huyu muuzaji ameipata kwa bei kubwa. Wito wetu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali iache kujificha kwenye kichaka cha bei elekezi. Haina maana kupanga bei elekezi bila kuhakikisha kuwa sukari ipo ya kutosha. Mathalan, matumizi ya sukari kwa sasa ni tani 470,000 kwa mwaka na viwanda vyetu vinazalisha tani 378,000 kwa upungufu wa tani 92,000. Serikali ni lazima ihakikishe kuwa upungufu wa sukari nchini unadhibitiwa. Serikali iache kujishughulisha na wauzaji wa rejareja bila kufuatia wauzaji wa jumla, kwa maana ya mawakala wakubwa wa serikali, wale ambao wanaingiza serikali, wanaouzia wauzaji wa rejareja. Hawa ndio wanapaswa wafuatiliwe kwa umakini mkubwa kujua bei hawa wa rejareja wananunuaje sukari kwa hawa wauzaji wa jumla. Tusiendelee kujidanganya kuwa sukari itashuka kupitia bei elekezi, lakini tukubaliane kwamba bei elekezi iendane na mfumo mzima wa kusimamia uingizaji wa sukari ama upatikanaji wa sukari nchini. Wito wetu, tunaitaka Wizara ya Viwanda na serikali iwajibike. Kujirudia mara kwa mara kwa changamoto ya sukari nchini, hii ni dhahiri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliahidi upatikanaji rahisi wa sukari haina majawabu na swala hili. Waziri wa Viwanda na Biashara ndugu Innocent Bashungwa anapaswa kujiuzuru mara moja. Haina maana kuendelea kuwa na waziri wa viwanda na biashara nchini huku wananchi wakiendelea kuteseka kwenye zama za uji na chumvi na chai isiyokuwa na sukari.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, Aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.